Kama unavyoona kabisa ukifika hapo uwanjani kwamba tumechukua hatua mbalimbali. Kwanza kuna unapimwa kwanza unaangaliwa temperature yako kama ipo sawa, na vile vile kuna ndoo kubwa pale ya maji na vifaa vyote kama cone, mipira, vitu tunavi sanitize na kuvisterilize kuhakikisha kwamba viko vizuri, kwamba hamna mtu yote anaweza kupata maambukizi. Na vile vile kabla tujaingia uwanjani, wachezaji wote wanapaka hizo sanitize, afu tunaanza ndo tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tupo salama, na hata ukaaji baada ya mazoezi tunakaa vizuri, kwamba hapo tuna nafasi kubwa, tunapeana distance ile wa moja kwa moja, hatua mita moja kwa moja kutokana mtu na mtu, na vile vile na hata tukiwa uwanjani zile tabia za labda kutematema mate, zile spitting zote tumeelimishana na watu wapo tayari na watu wametikia wito na wanafanya mazoezi, wanaendelea vizuri. Arusha Revolution Veteran ni klabu ya kwanza ni maveteran, watu ambao walicheza mpira zamani. Kwa hiyo imejumuisha na watu wa umri wa kati ili kufanya mazoezi na kuweka viungo vyao sawa. Na tuliona sasa kwa nini kwa sababu sisi ni watu wa mpira, ni watu wa mchezo, tunaujua mpira wa miguu. Tukasema hapana, hebu tuwe na vifaa. Cha kwanza tukitaka kufanya mchezo huu na tuupende, tuwe na vifaa. Tukasema vifaa vyenyewe ni vinini? Sababu mpira unaitwa mpira wa miguu. Basi tukaona kila tutafute mipira ya kutosha, koni za kutosha, ili kila mtu aweze kuwa na mpira yake, hata mazoezi yakiwa yanaenda kufanyika pale, kila mtu anapata ule wasaa wa kuuchezea. Kwa sababu muda wetu wa kufanya mazoezi tunafanya mazoezi mara moja kwa wiki. Sasa tunapokuja kutumia masaa yetu mawili hapa, huwa tunatumia pasavyo kwamba kila mtu anakuwa yuko busy wakati tunafanya zile training mbalimbali hapo uwanjani. Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuweza kuruhusu michezo iweze kuendelea. Kwa kama sisi tumechukulia hii kama fursa kubwa sana, kwa sababu michezo ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo sana sana mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa hiyo tumeanza mazoezi sasa hivi na tunasema Tanzania inafunguka, dunia inafunguka. Kwa hiyo tunajiandaa kwa chochote kinachotokea hapa mbele yetu. Tutakuwa tayari kushiriki, na ndio maana tumeanza kuanza mazoezi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo tumerudi kwenye program zetu kwanza sisi kama team, kama Arusha Revolution, kwenye ratiba zetu za kawaida. Alafu baada ya hapo sasa, baada ya kuangalia baada ya mwezi mmoja, miezi miwili kwa mbele, tutaangalia janga la corona linaendaje, na kama serikali itaendelea kuturuhusu kuweza kuanza kusafiri na kufanya matamasha, tutafikia huko, lakini kwa sasa hivi bado kwanza tunaanza katika hizi hatua za mwanzo.
Kwa kipindi ambacho wachezaji hawa walikuwa wamesimama, tuliwapa majukumu kidogo ya kufanya fanya. Wengine walifanya vitu of course ni tofauti na mpira huu wa miguu kwa sababu ulisimama. Kwa hiyo viliwaathiri kwa sababu mwili ulirelax, mwili ulitulia, sasa wanaanza kuamka tena. Kwa hiyo waliathirika kwa namna moja au nyingine, kiufundi na kimwili pia unyumbufu. Tunashukuru Mungu tuna mipira mingi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba wanapata kila kitu kutokana na kucheza ule mpira, kwa sababu ni timu ya mpira miguu. Tutapa mazoezi ya mpira miguu ambapo humo kutakuwa kuna uvumilivu au endurance. Kwa hiyo kila kitu watakipata kupitia mazoezi ambayo tutawapa kwa kucheza mpira. Hatutakuwa na kukimbia sana hivi bila kisa, lakini tutahakikisha wanauchezea mpira kwa karibu ili kunyanyua viwango vyao.
Sisi kama veterans kwa kweli tumefarijika sana na tumefurahi sana kurudi katika viwanja ili kuweza kurudisha miili yetu, maana tunaona watu wengi sana ule muda wa kupumzika miili yao imekuwa mikubwa sana, lakini ishara tumerudi, tutajitahidi tuweze kurudi katika hali yetu ili kila mmoja afya yake iweze kuimarika. Nipende kuiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano iweze pia kuruhusu mabonanza yaweze kufanyika, kwa sababu pia ni njia mojawapo ya sisi veterans kukutana na kushirikiana, pia kushauriana jinsi ya kushirikiana katika nyanja mbalimbali, kwa sababu pia sisi veterans tumecheza mpira zamani hatutupani.
Nafikiri kupitia wawakilishi wa serikali katika mikoa kwamba waweze kupita katika viwanja hivi na kuona tahadhari tunayoichukua, japo kweli katika ligi nyingine wanachukua bado kama majaribio, kwa kama sitafanikiwa. Nafikiri kipindi kama cha mwezi wa 6 wanaweza wakaangalia na kuweza kuturuhusu, kwa sababu naona hali imerejea kawaida, na ukisikia matamko ya serikali kwamba kuna mikoa kama 15 haina wagonjwa, kwa hiyo itakuwa sehemu salama sana. Kwa hiyo tunatumai serikali itaturuhusu mwezi wa 8 tuendelee na ratiba zetu za mabonanza na tuendeleze na shughuli zingine ambazo zinatuingizia kipato, kwa sababu wengine michezo hiyo wanafanya kama sehemu ya kuingizia kipato.